Warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala umuri dunya waddin, amma ba'd. Naihusia nafsi yangu na kuzihusiani nafsi zenu juu ya kumcha Alhaqu subhanahu wa ta'ala, kufuata amri yake na kuepuka na makatazo yake. Leo nitatoa nasaha kuhusu pombe. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, la tashrabil khamra, msinywe tembo, fa innaha miftahu kullu sharr, bila shaka tembo ni ufunguo wa kila shari. Bila ya kukosea, sio tu tembo ndio ufunguo wa kila shari, bali kila kinacholewesha ni haramu. Na vipi utaipata dalili? Na kwa kutokana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyoeleza vitu vinavyoleta ulevi au vinavyotumika kutengeneza pombe. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie, inna minal inabi khamra, na hakika katika zabibu kuna tembo. Wa inna minat tamri khamra, na hakika katika tende kuna tembo. Wa inna minal asali khamra, na hakika katika asali kuna tembo. Wa inna minal burri khamra, na hakika katika mtama kuna tembo. Wa inna minash shairi khamra, na hakika katika ngano kuna tembo. Na hapa nikimalizia kwa neno la Mwenyezi Mungu ambalo linahusiana na wenye kulewa wanapotaka kufanya ibada kama vile kuswali. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la taqrabu salata, msikaribie swala, wa antum sukara, ila hali kuwa mmelewa, hatta ta'lamuna, mpaka mjue, mataquluna, mnayosema. Mwenyezi Mungu tujalie wenye kuepuka na pombe. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wenye kufuata maamrisho yake na kuepukana na makatazo yake. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillah.